African wamekuwa kama na mgogoro wao kwa wao kutokana na matokeo ambayo wanayapata. ABBYSAY Steve. Wamepoteza dhidi ya Azam, wamepoteza dhidi ya Tabora, ni kama wameanza kupoteana, wanamtafuta mchawi, wanahama viwanja. Tatizo hasa ni nini?
Tatizo ni kwa sababu Azam wamewafunga Yanga, tatizo kwa sababu Tabora United wameifunga Yanga. Kwa hiyo Yanga imepoteza michezo miwili mfululizo ya ligi kuu kwa mara kwanza kutokea miaka 4 kupita, 2020. Kwa hiyo na wao wamejitathmini kwa haraka, wameona huu mwendo ukiendelea huenda watapoteza ubingwa wenyewe, lakini pia kwenye michezo ya kimataifa ipo karibu, tunaongelea siku 10 from today au 9, huenda atakuwa na mwendelezo mbaya. Kwa hiyo ndio maana umesikia taarifa za vikao, umesikia mara kocha anataka kufukuzwa, ni kwenye kutaka kurudisha ubora ambao walikuwa nao. Ni kitu cha kawaida kwenye timu yote ambayo ni kubwa, inategemea kufanya vizuri, alafu kufanya vizuri lazima kuwe kuna huu utata utata huu wa kocha, hatima yake vipi. Kwa hiyo ni kwa sababu tu wamefungwa.
Okay.
Yeah.
Oh, yeah. Na ni kama ilikuwa inaonekana inakuja kwa sababu Yanga walikuwa wakipata ushindi wa bao moja, mashabiki wanasema cha msingi pointi 3.
Yeah. Yeah.
Ukiona hizo kauli inamaanisha kwamba hichi kilikuwa kinatokea. Uliliona hili?
Niwe mkweli, sio kufungwa mechi mbili mfululizo.
Yeah.
Sio kufungwa mechi mbili mfululizo, hilo sikuliona. Lakini ulichokisema kweli, walikuwa na struggle, na ile struggling ya Yanga, zipo mechi ambazo Yanga wali struggle, walishinda goli moja kwa sababu mpinzani he was very good. Lakini zipo mechi, mfano mechi kama Ken Gold, kipa alifanya saves karibia 6, walifunga goli kwa set play, wale jamaa walidefend sana.
Yeah.
Mechi ya JKT Tanzania walifungwa magoli mawili, lakini second half walipata redi ya mapema ya dakika za mwisho kipindi cha kwanza, wakarudi wakadefend deep mpaka mechi inaisha. Lakini Yanga waliongoza 2. Mechi ya Simba, mechi ilikuwa ngumu, lakini walishinda goli moja. Kwa hiyo nachotaka kusema ni kwamba kuna time walishinda kwa kustruggle, sababu opponent alikuwa bora sana kwenye kujilinda, kuweka block yake, kuizuia Yanga isiweze kupata nafasi za mwendelezo na kupata magoli kama ambavyo wamezoea. Lakini ni ukweli ambao upingiki, zipo mechi ambazo Yanga wameshinda kwa kustruggle kwa sababu ya kushindwa kuwa clean, yani hawakuwa clinical kwenye nafasi ambazo hizo hizo chache walizozipata. Mechi ya Pamba, Dube alikosa nafasi moja, Baleke alikosa moja. Telo Peter, Baleke alikosa, Dube alikosa nafasi, Mzize alikosa, nyuma yake tena Chama, sijui Stefan Aziz, mpaka hapo Pacome alipowafungia mechi ile ya Singida. Kwa hiyo shida zilikuwa nyingi. Kwanza opponent alikuwa bora, pili Yanga alishindwa kutumia nafasi alizozitengeneza, lakini opponent kuna ubora ukuondoa kujilinda, opponent walikuwa wanauliza maswali. Coast unajua ilitengeneza nafasi nyingi kuliko Yanga kwa mechi. Wangekuwa na ile quality kama ya Azam wangeconvert zaidi, lakini Tabora ndiye alikuja kuwaadhibu Yanga. Kwa hiyo mtu ambaye afuatilia kikanja anaweza kuona Tabora wameshinda tu from nowhere, lakini ukitazama ungekuwa unatazama mwenendo wa Yanga kwenye kuruhusu nafasi kwa opponents, Yanga alikuwa anazitoa. Umeelewa? Kwa hiyo muda ulifika kuwakumbusha tu kwamba mna quality, lakini watu wamewastadi, wanaweza kuwaomboa kwa kuwafunga anytime from now. Kwa hiyo hiyo ndio tafsiri ya kufungwa games mbili na Tabora pamoja na Azam. Kwa hiyo for me siiweki kwa Gamondi. Ni mpira umetoa matokeo yake. Najua coach alikuwa kwenye kiti moto kwa sababu ya vitu vingi. Zipo story kwamba coach alikuwa na ruhusu wachezaji aingie kambini siku moja kabla game. Zipo story kwamba coach na rais urafiki wao umeingia dosari baada ya situation, lakini pia baada ya mkataba mpya coach amekuwa anaamini sana mambo yake anayoyataka, sometimes anavutana na team, kitu ambacho ni normal, hususan kwenye eneo lako la ufundi, kuamini unachokitaka wewe. Sasa mwisho wa siku wewe ndio utaulizwa matokeo. Kwa hivi vitu vikamfanya aonekane hashauriki. Kwa hiyo baada ya kufollow out na kiongozi, kamati ya utendaji ilikaa, rais alikuwa kuna upande ambao aliridhia kocha aondoke, lakini wajumbe wengine ambao walikuwa wengi walitoa hoja, wakasema bado Yanga ina nafasi, bado tofauti ni alama moja tu, timu bado iko bora, wanaweza ku turn this around. Kwa hiyo wamwache kocha, waendelee kujiuliza. Huu upande ulishinda, upande ambao ulishindwa ulikuwa pamoja na wa engineer rais. Kwa hiyo ndio maana Gamondi bado amebaki, lakini zipo story kwamba ni kama unatafutia kamba kukatika pembamba, unajua tayari ishaonekana kuna vuta ni kuvuta.
Yeah.
Wapo ambao waridhishwi na The way anavyoamua vitu vyake, lakini kwa nje sisi tunaona timu inashinda. Ndio ushindi wa kocha. Timu ikishinda, ushindi wa kocha.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nadhani Yanga wakae wafanye tathmini ya kina sana kabla ya kumfikia Gamondi. Wakifanya hivyo watagundua vifuatavyo. Watagundua wachezaji wao 11 ambao wanacheza kila siku, wengi wao wameanza kuchoka na viwango vinashuka. Kuchoka ni maana mbili: kucheza mechi nyingi au unachoka kwa sababu umri wako mkubwa unaelekea mwishoni mwa career. Ambaye anachoka kuelekea mwishoni mwa career ni mtu kama Khalid Aucho, umri ni mkubwa, amechoka. Bakari ana miaka 29, lakini naye ametumika sana msimu uliopita, amepungua kiwango. Mtazame Stephane Aziz, game yake ina involve nguvu sana, ametumika, kiwango kimeshuka kwa sababu ya uchovu mkubwa. Pacome ndo ameanza kuamka, ameanza msimu very slow baada ya kupata injuries hapa na pale na issue ya contract.
Yeah.
Prince Dube ana struggle in kwa sababu ya ugeni, the same kwa Jean Baleke ambaye anapata dakika chache. Mele wa Musonda tumezoea kuwa kutokuwa anacheza. Chama kwa sababu ya ugeni, japo namba zake zina convince. Kwa hiyo wakifanya hiyo tathmini ya kina watakuja kugundua kuna sababu za kimpira sana tofauti na hizi za coach. Then ndo watagundua nini wanahitaji kufanya kuelekea dirisha la usajili. Kwa hiyo for me wasihangaike na Gamondi. Gamondi hata sio mchawi wa Yanga.
Okay.
Ni mpira tu na play role yake. Yanga wahame kujiona kwamba ni timu ambayo haistahili kupoteza. Yaani wasione kwamba wana usahihi sana. Yaani football iko hivyo. Barcelona amempiga Madrid 4 hapa. Man City kafungwa game 4 mfululizo hapa. Tumeona na kocha anajua, anasema Guardiola anasema wachezaji wake wengine wameumia, hawapo kwenye timu, the likes of Rodri na wengine wamepishana kuingia kwenye timu wakati tofauti. Lakini pia ukipay attention utagundua kina Kevin De Bruyne, kina Bernardo Silva nao wanazeeka, wamechoka.
Yeah.
Kwa hivyo vitu vipo. Kwa hiyo Yanga watulize akili. Yaani kuna msemo unasema usiamue sana ukiwa kwenye hali ya furaha na ukiwa kwenye hali ya kuchukia, na usitoe hadi sana ukiwa kwenye furaha.
Yeah.
Unaweza ukatoa baadaye akili zikakurudi ukajutia ulichokifanya. This is how should supposed to be kwenye issue ya Gamondi. Kama saizi wamepoze upepo, yawezekana kwa sababu ile upande mwingi kushinda, lakini pia watu wengi wa nje waliongea kwamba Gamondi bado sababu za kumuondoa zina mashiko.
Yeah.
Yawezekana wame cool down, lakini for me nasikia bado wako kwenye mazungumzo ya kutafuta makocha wengine. Inaonekana ndoa yake muda wote inaweza kufanyaje ikakatika.
Yeah.
So for me vitu vya namna hiyo usipovipay attention gharama yake ni kubwa, kwa sababu unaweza kuleta coach mpya ukajivunia una wachezaji wazuri, ukasahau kama wengine wameanza kuchoka, wakamleta kocha mpya akataka kuwajua, muda na wajua msimu unaendelea, akitaka kutoa mbinu mpya kuna viwili, wapo watakopokea haraka, wapo ambao watachelewa, wapo ambao watasema siwataki. Itakuwa situation ile ile ambayo umeikimbia tu kwa Gamondi.
Yeah.
Kwa hiyo watapoteza alama ngapi? We don't know. Watashinda ngapi? We don't know. Inabaki kuwa kamari. Sasa wako tayari kulipa kupata gharama za kamari? Kama wako tayari wafanye wanavyoweza, waamue wanachoamua, ili timu ikishaanza kustruggle tena kwa sababu ya ugeni wa kocha wajue kwamba wanaweza kalose zaidi. Kwa hiyo mimi naitazama hivyo.
Okay. Na tukimzungumzia Gamondi sasa, kwako binafsi ABBYSAY, uwezo wake ni kocha wa aina gani?
Gamondi mimi nimeona amejitafuta sana Yanga, amejipatia Yanga sana. Ni kocha ambaye anapenda sana kuattack. Yanga ambayo inashambulia kwa kipindi cha hivi karibuni nimeiona kwa Gamondi. Yanga ambayo imefunga sana sana ndani na nje ya Tanzania, tofauti na ile ya Nabi ambayo ilikuwa very balanced, inafunga mbili, inakaba sana, inafunga moja. Yaani ukifungwa na Nabi tatu basi ulikuwa una discipline ya game kabisa.
Yeah.
Alikuwa anajihami sana na game yake ilikuwa sana eneo la nyuma. Yaani mabeki walikuwa wanapiga pass kuwavuta watu.
Yeah.
Ukija unafunga kwenye transitions. Lakini Yanga ya Miguel inacheza katikati kwenda kwako. Imehama kucheza nyuma. Kwa hiyo ukashapata advantage ya kusogea kwenye karibia na goli, passes zinapigwa, exchange of position na wachezaji bora, unafungwa goli nyingi. Kwa hiyo ni kocha ambaye anapenda soka la kuattack. Inapombidi azuie, anatumia individual brilliance za wachezaji kuzuia. Mara mwisho kumuona anazuia deep ilikuwa mechi ya Mamelodi zile mbili. Labda kwa sababu alijua leo anakutana nayo ni kubwa sana, au mechi ya Al Ahly zote mbili, au moja wapo ya Simba hii. Kinyume na hapo, au hizi mechi mbili alizocheza na Simba za Fadlu, naona naye amejihami sana.
Amejiama, yeah.
Kwa hiyo kinyume na hapo ni kocha mzuri ambaye ameniprove vizuri Yanga hapa, kuwapeleka Yanga hatua ya makundi klabu bingwa kwa mara ya kwanza tukiitwa hivyo CAF Champions League, at the same time kuwafikisha robo, tetea ubingwa wa ligi, bingwa Azam Sports Federation, katoa wachezaji bora kina MVP, kikosi cha ligi kwa wachezaji watano wa Yanga. Huyu kocha unamning'iniza vipi? Mpira unachezwa unavutia, mtani anafungwa mara nne mfululizo.
Yani una sababu. Yani mimi nilikuwa nawaza mbona mkataba wa Gamondi uliisha msimu uliopita?
Yeah.
Kama alikuwa na mapungufu ya kutokushaurika, alikuwa sijui anashusha viwango vya wachezaji au ameongezewaje?
Mm.
Yani sababu ya kuongezewa ilikuwa nini?
Mm.
Viongozi walikaa wakaona nini, wakasema hiki tumuongeze, ambacho leo hawakioni na wakitaki.
Mm.
That was funny question kwamba wameona nini, lakini haitoshi kama kweli ilikuwa tabia yake katika siku nyingi na still amewapa makombe, basi sio mbaya, kwa sababu makocha Gamondi alikuwa anakula hizo bato anazosema kwenye muda sahihi.
Mm. Mm. Sio mbaya. Yeah, mna. Mm. Yeah.
Timu imeshinda, imeingia robo, timu imetangazwa bingwa, shangwe la kila mtu, mindset ya furaha.
Yeah.
Yeye anaamua kuchukua wachezaji baadhi, anaenda nao kufurahi house parties.
Mm. Yeah.
Why? Anataka kuwin mentality zao, awaone wako pamoja, awalipe fadhila ya wao kuwa wanamtumikia, kitu cha kawaida, kitu cha kawaida.
Mm. Yeah.
Guardiola alisema nimefungwa na Manchester United kwa sababu tulikuwa kwenye party, tulilewa, yani tulienjoy party sana baada ya kutangazwa kuwa manini mabingwa.
Yeah.
Sijui naelewa.
Yeah.
It's happened kwenye football. Yani sio vitu vya kumning'iniza mtu. That's a minor case.